Mgawanyiko wa kwanza umegawanya familia za aina tatu.
Sawa sasa.
Tukianza huu mgawanyo wa kwanza, unatuambia kuna familia ya aina ya kwanza, mke, mume na watoto, ambao unahusiana mke, mume na watoto, hapo imeisha
Mm. Mm. Na watoto. Mm. Katika familia migawanyiko mitatu.
mitatu.
Mhm. Sasa.
Lakini familia ya pili inasema kuna mke, mume, watoto pamoja na babu na bibi wa watoto.
Mm. Mhm. Na bibi. Mhm. Mm.
Ina maana babu na bibi inategemea, inaweza kuwa babu na bibi wa mke au babu na bibi wa mume.
Mm. Wa mke. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo inakusanyika pamoja na wanaishi katika familia moja.
Mm. Katika familia moja, sawa.
Lakini mgawanyiko wa tatu unatuambia unakuwa baba, mama, watoto, bibi, babu, shangazi, mjomba, baba mdogo, baba mkubwa, wote wanaishi katika familia moja.
Mm. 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 Wote. Mm. Familia moja.
Lakini kwa jina jingine tunaweza kusema ukoo, yaani wanaishi kiukoo zaidi.
Mm.
Hiyo pia ni nini? Ni mgawanyiko mwingine wa familia. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za familia.
Mm. Mm.